Hit them up with this one.
Ni hii leo kwa mara ya kwanza msanii Bahati kutokea 254 nchini Kenya ameiachia single ambayo ni collaboration kati yake na mkewe Diana Marua, na single inaitwa SWEET LOVE, na ni kazi ya kwanza kwa wawili hao kushirikiana kwa pamoja, ni kumsikia rapper Diana Marua akihusu kwenye ngoma pamoja na Bahati, kwani baadhi ya kazi ambazo walikuwa wakishirikiana, for instance ile single ya The One ya Bahati ambayo alimshirikisha Diana Marua, kwa ndani ya single hiyo Diana Marua hakuchana, bali alihusu tu kama video vixen, na single zingine kama Mtachana Tu alihusu kama video vixen. Na sasa kazi hii ya SWEET LOVE, Bahati pamoja na Diana Marua ameweza kuhusu kwa pamoja. Hii ni collaboration na ipo kwenye akaunti ya YouTube ya Bahati, na mpaka nakupatia story hii tayari ikiwa na masaa 6 imekwisha kufikisha views 197,000, mapokezi makubwa sana kwenye wimbo huu mpya wa Bahati. Sasa kitu positive ikiwa kazi hii tayari imekwisha kutoka hii leo Mei 23 mwaka huu 2022, Bahati pamoja na Diana. Msanii Bahati pia ameweza kuweka historia kwenye career yake ya kimuziki kuwa msanii wa pili kutokea 254 akaunti yake ya YouTube kufikisha subscribers milioni 1, na amefuatia baada ya msanii Otile Brown ambaye kipindi cha hivi karibuni alikuwa msanii wa kwanza kutokea 254 nchini Kenya upande wa wasanii kwenye muziki kufikisha subscribers milioni 1 upande wa YouTube. So msanii Bahati pia yupo hapa. Numbers kama hivi upande wa platforms za wasanii zinadhihirisha wazi ukubwa wa msanii husika, ubora wa kazi, lakini pia fanbase yake ni kubwa and that's why anakuwa na mamlaka kama hivi. So kwa sasa ni Otile Brown anafuata Bahati. Kuna wasanii wengine ambao wana idadi kubwa sana wa subscribers upande wa YouTube kama Sauti Sol, Khaligraph Jones, na tunasubiria kuona maybe watafuata kwenye hii phase ya kuwa na idadi kubwa sana subscribers milioni 1 na kuendelea. Hii hapa ni SNS Management.